Wanafunzi na walimu waliacha shughuli zote za masomo sehemu kubwa ya siku wakijaribu kulitafutia ufumbuzi tatizo geni kwenye shule hii ya msingi. Tukio lisilo la kawaida ambapo wasichana walikuwa wakigaagaa mavumbini. Charles Ouma ni mwalimu mkuu wa shule hii ya Ulawe.
Mainly ladies. And there was just one boy who went to church, and a diviner or a priest in the church called him and told him that in their class, that is class 7, a class of 70, if one doesn't die there, then they'll not be okay. So they needed prayers. So this is also what triggers us to call for the mass prayer we have today.
Mwalimu mkuu pia hakusazwa na mapepo hao.
I also lost control and I almost collapsed, but teachers came to my rescue, rushed with me to my office where they prayed for me, and I recovered. And at that time, I want to testify that I saw something like an ocean when I lost direction. So I found myself in my office after the direction. So I found myself in my office after I'd been prayed for.
Watoto walikuwa wanaanguka na vile walikuwa wanaendelea na kuanguka, mwalimu alichukua jukumu la kutuita. Alafu tulikuja hapa jana tukazungumza juu ambayo vile tunaweza kuomba.
Na hali ilipozidi kuwa mbaya, walitafuta usaidizi wa wasalahina. Maombi yakawa dawa tosha ya kukabiliana na hali hii ambayo haikuweza kuelezeka.
Hivyo vitu vilinianza, nilikuwa naona tu watu wakikuja hapo mlango ya darasa letu. Mmoja anasimama na anafunika macho, halafu mwingine anaenda anazunguka na huko, alafu ananiita na hapo dirisha.
Imagine when you're falling down is when you can see them, but when you're just alive, when you're just normal, you cannot see any normal, you cannot see anything.
Wazazi sasa wanashutumu watu fulani kuwa chanzo cha pepo hizo na wameapa kuchukua hatua kali dhidi yao iwapo hawataacha tendo hilo mbaya.